Tumewasha.
Kwanza kabisa mimi niko na tunamwita kaka yetu Bwana Jafari Jovi ambaye yeye ni mratibu pale TAF, ambaye mara nyingi ndio huwa anasimamia namna ya wasanii Tanzania kupata vitambulisho vya matibabu, unafahamu eh?
Mm.
Yeah. Na ndio yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na mzee kwenye matibabu eh.
Mm.
Sasa bahati nzuri sisi mzee tunafanya naye kazi, kuna na kazi naye kwa Bagamoyo, na leo ndio alikuwa ameripoti kutoka Dar es Salaam kuja huku Bagamoyo, so akawa amenipa tu taarifa kwamba mzee yuko serious na yuko ICU, na hiyo taarifa kwamba amepata kutoka kwa ndugu zake wa karibu hapo Muhimbili.
Mm. Mm.
So muda unavyokuwa unazidi kwenda akawa ananijulisha tu kujua nini kinaendelea huko. Nikamwambia sawa, wewe unatujuza kwa sababu bado sisi tuko mbali na kazi, lakini bado tuko naye katika kumuombea mzee wetu wakati bado ambapo kulikuwa hamna taarifa hizi ambazo zimetokea sasa hivi. Lakini baada ya lisali moja mzee akawa amenipigia kwa sababu alikuwa yuko hotelini kule amepumzika, na mimi niko kambini, kuna kazi alikuwa anazipitia. Ndio akanipigia simu kwamba nimepata taarifa huko Dar es Salaam kwamba mzee amefariki. Mimi nimepiga simu kama yani hivi ninavyozungumza naye ni kama vile masaa mawili yaliyopita. Obvious watu wengi wanajua mzee alikuwa anasumbuliwa na nani na ni hernia. Sasa kwa sababu sisi wengine kwa mfano kama mimi niko mbali na kazi, lakini tunafanya kupata taarifa kutoka huko kwa Dar es Salaam na kwa mawasiliano na kuhusu taarifa za mazishi nini chochote kinachoendelea, kwa kweli mimi hiyo sijajua na sijui, nakuwa napata tu brief. Kikubwa nimepata taarifa za msiba na kuzingatia ni mzee wetu, tumefanya naye kazi muda mrefu, na pia amekuwa hata akituinspire hata sisi wengine ambao tulikuwa hatujui kama tungeweza kufika leo, na amekuwa na mchango mkubwa kwa sisi wengine ya kutuambia kwamba tunafanya kazi vizuri, tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye alikuwa akituongoza. So tunapata taarifa kitu kinachoendelea, basi na tunaendelea kuwajuza watu wengine ambao wanakuwa ni wako mbali kupata taarifa na sisi wengine pia.
Tumewasha.